Kwamba kipindi hichi mkoa wa Kaskazini Pemba katika wilaya zote mbili, wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete, watu wako katika operesheni za madawa kulevya na pamoja na wale watumiaji na uuzaji biashara haramu ya bangi. Kwa hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 2022 tulifanya operation maalum katika maeneo ya Manda na tukamkamata kijana aitwaye Yakubu Lazaro Yakubu, miaka 26, Muha wa Kiuyu kwa Manda, akiwa na mwanamama huyu Mwanahamisi Makenzi Saidi, miaka 23, Mnyamwezi wa Kiuyu kwa Manda. Walipatikana na bangi bandali 51 ambazo hawa ni wauzaji maarufu wa bangi katika maeneo hayo ya Micheweni na kwa sehemu za Manda. Kwa mara baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa wananchi wema, tuliwafanyia mitego na tukawakamata na mabandali hayo ya bangi watu wawili hao. Kwa tukawasikia pamoja na vielelezo vyao hivyo, na wao wenyewe wako katika kituo cha polisi cha Micheweni na tunaendelea na operation, na upelelezi ukikamilika, watuhumiwa hawa tutawapeleka mahakamani kwenda kujibu shtaka lao la kupatikana na bangi.
Kamanda, unatoa wito gani kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini ambao wanajihusisha na vitendo hivi ambavyo wanachukua madawa pamoja na bangi katika mikoa mingine kuingiza katika mkoa?
Ushauri wangu kwa ujumla kuhusiana na hawa ambao wanafanya biashara haramu za madawa kulevya pamoja na bangi ni kwamba kuna biashara nyingi za kutupatia kipato cha halali, uvuvi, ukulima na mengine ambayo wanapata riziki halali. Basi ni vyema wachane na biashara haramu hizi, kwamba kipindi hichi tuna mashirikiano makubwa sana na wananchi. Tuna vikundi mbalimbali vya ulinzi shirikishi ambavyo tumeshavizindua katika maeneo mbalimbali ili kupambana kwa mtu yoyote ambaye atakayevunja amani au kuendesha hizi biashara haramu za madawa kulevya pamoja na bangi katika maeneo yote ya Kaskazini Pemba.